Anaweza akatutafsiria? Ni nani anaweza pata maneno yale giza ilipokuja, ni nini kiliendelea? Kwa sababu mwana wa Adamu alikuwa aende mahali ambapo apange fikika. Kulikuwa na kifunguo ambacho kilikuwa kimenyakuliwa, na mwenye kukinyakua hakuna yeyote angefika katika mahali aliko pasipo kupitia mautini. Na ndio maana Kristo kabla aje, unasikia inambidi mtu mmoja akafe kwa ajili yetu. Mimi ni mwinjilisti, nataka nikawahubirie kidogo tu kwa ufupi, na ninajua utashika na utapata. Nahubiria watu wa roho waliohitimu na walio na itikadi, walioshika, watu ambao wamesoma na watu ambao wanauelewa, kama vile Paulo anaambia Timotheo. Ukisoma Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa 12, uwe msomi na uwe mtu wa kuonya na uwe mtu wa kufundisha, kwa sababu neno hili ndilo litakufanya shapu. Na ndivyo anaambiwa Joshua, ukisoma 1 mstari wake ni wa 8, uwe hodari, maneno haya yasitoke katika kinywa chako, kwa sababu ndiyo itakaowapa wana wangu wa Israeli urithi wao ambao niliowaindia. Kwa sababu tumeahidiwa neno, tumeahidiwa uzima kupitia neno hili. Ukisoma Yohana 12 mstari wake ni wa 50. Na kwa sababu tumeahidiwa uzima huo, ndio maana tunapita hadi tukafike, na njia hiyo imejaa dhiki, ndivyo Pauli anasema. Na kwa sababu ya dhiki hiyo tunang'ang'ana siku zote kumfikia. Na mawazo yako usipoiunganisha na Kristo, Methali 3 mstari wa 6, kwa sababu unapompa moyo wako atatengeneza njia zako ama ataziongoza. Wacha nikafike pale katika maneno yangu, kwa sababu nikianza kuyatoa nitaenda mbali. Kuna kitabu tumesomewa na mchungaji ambacho kinaitwa Yohana 4. Pale ndipo nilitaka watu wangu na watumishi wenzangu, nikiwaheshimu na nikijua kikao hiki kama kitazidi kwenda hivyo kinataka kwenda mahali kitaenda ni mahali ambapo hakujafikwa na mtu yeyote.
Hallelujah.
Na kama mtaweka injili pale nje mhubirie watu, kutakuwa nje. Watu watakuja, kwa sababu ndani ya nyumba kuna watu walio na itikadi ya kuhubiria watu wale. Na ninajua Mungu atatufanikisha. Kitu tunachokitafuta na mitume na malaika wanachokitamani ni sisi kukaa pamoja nao. Na siku ile wakati ilipokuwa inaonekana, ikaonekana nchi mpya. Hiyo hii tunayoishi ni nchi inakuja kupita. Nikwambie kitu moja mpendwa, ambacho unakitafuta na utakiona kwa macho yako. Nikwambie kitu ambacho kilisema, lakini machoni ya kiroho hatuwezi tukakipata. Kuna watu wanatarajia maisha ya kitambo iliyokuweko ikuje. Kuna watu wanalia wakisema watu walioko wanatupeleka kwa njia mbaya. Kuna watu wanaotarajia. Zamani nikizaliwa nilipata mvua ilikuwa inanyesha na mahindi yaliyokuwepo ilikuwa jinsia tofauti. Niwaambie bila kuwapisha, msingoje kitu kama hiyo, kwa sababu Biblia inasema na siku za mwisho nchi itakuwa mzee kama nguo, na kwa sababu itakuwa mzee kama nguo, nchi ile itanyakuliwa na irudishwe mahali pake, kwa sababu kuna mahali pale nchi ilitolewa, na kwa sababu kuna siku zile nchi ilipewa kuwepo katika nchi ambayo tulioko. Na wakati itakapofikia kutakuwa na dhiki, utasikia mavita, na wakati utasikia vita na mambo na matetemeko, ujue mwisho uko karibu. Ni nani asiye na dalili? Kwa sababu ndio Kristo anauliza, kwa sababu nyinyi mnajua kujua mambo ya mvua vile itakavyonyesha, miti ikianza kutoa matawi yake mnajua mvua iko karibu. Kwa hivyo usingojee kitu kama hicho. Tumeomba bila hata kupata jibu lolote, lakini tumeomba bila sheria ya Mungu. Tunaomba lakini hatutapata kwa sababu hatutafuata Biblia hii, kwa sababu nkani inasema, ukisoma Yohana 9 mstari wake ni wa 31, utapata Kristo wakati alipoponya ule mtu, watu wakaulizana, na mtu huyu ni nani? Musa tunamuelewa, lakini mtu huyu hatumuelewi kamwe. Lakini ule aliyeponywa akasema, tunajua mtu asiye mkamilifu ndani ya macho ya Kristo hawezi akafanya haya, lakini ya ule aliye mkamilifu Mungu atamsikiliza. Kwa hivyo Mungu anasikiliza watu ambao wanaomtii na watu ambao wanatembea na taratibu zake. Na ndio maana nilitaka nikasome kwa uchache, na ndio maana nilitaka nikapita. Sijui kama kuna mtu amepata kitu. Mimi ni mwinjilisti na nimezoea kupita, hata nimezoea kutobeba Biblia, kwa sababu maneno ambayo nitaenda kuambia watu, pengine watasikia nikiwaambia maneno watachoka, pengine watasikia nikisoma watachoka, na pengine waseme kitu hicho anayetuambia tumechoka, wacha tutoke. Na nikazoea, kwa sababu nishike mtu roho yake, lazima nikapitie masomo na lazima nikasome kwa wingi. Ukitaka kunishika ama ukitaka kuhini hekima yangu, lazima usome kuniliko.
Na ukisoma kuniliko utakuja kunishika, na nitakusikiza na nitakutii, nitakunyenyekea kwa sababu umenizidi na hekima ambayo iliyo ndani yako. Na ndio maana Kristo anasema mtu akianza msingi wa nyumba yake, kama ni mjenzi na hajajiandaa pa kutosha, huenda nyumba hiyo asimalizie. Na asipomaliza nyumba hiyo, hiyo sio malengo. Kwa sababu ukienda vitani lazima uangalie wale unaenda kupigana nao, kana kwamba ni watu ambao utawashinda kwa vita, na kama hautawashinda kwa vita itabidi urudi katika malango pako. Na ndio maana kanisa za kiroho zikatabiriwa ni kanisa zinapoishi katika muda mchache zinakuja zinaanza kurudi. Matokeo yake ni jinsi gani? Kwa sababu hatukumsikiliza Kristo. Wafalme wa Kwanza 13, aliyetumwa ni nabii kijana, na wakati aliyetumwa, kwa sababu alikuwa amepewa unabii na ishara, na alikuwa amepewa kifunguo ambaye anaweza fungua kitu kile amepewa na akakiharibu. Alipoenda kutabiri, Biblia inasema wakati alipoenda kutabiri, mfalme Yeroboamu alipoinua mkono kusema mkamateni huyu, mkono wake ukakatika na ukasimama pale. Badala ule nabii kijana aashe, akamwombea mkono karudi. Pia wakati alipofanya hayo, mtumishi akaona huyu ni mtu mwema, hata naweza mfurahia, naweza ishi naye, naweza nikamuita nikampa nusu ya ufalme, naweza nikamuita hata nikala pamoja naye. Na alikuwa ameangisiwa usile, lakini akapitanisha wito wa Kristo na hakuenda mahali popote kwa sababu ya kukosa wito. Wakati nilipokuwa ninasoma, hiyo ni mfano. Wakati ulipokuwa unasoma na wakati shule ya kiroho imefananishwa na kosi fulani kama driving ama kusomea kazi ya cherehani. Wakati unapoenda kusomea kudrive gari, pengine utaijua kidogo, useme kwa sababu nimejua, wacha niondoke, nitatafuta kibali ambacho sio original, nitatafuta kibali ambacho ni feki, na pengine nikikitafuta kitanisaidia kwa njia, nikikamatwa na maaskari nitawapa kibali hiki na watakubali. Hiyo ni kusema nini? Wakati tulipokuwa tunaingia katika shule za kiroho, kwa sababu Kristo anatuita, ukisoma Mathayo 4, ukisoma mstari wa 18 pale mitume walipoitwa waliacha zote ambazo walipokuwa wanazitumia. Wakati tulipoitwa na Kristo tukaambiwa kujeni, tuliitwa tukaitwa tukaingia katika shule. Na shule ile wakati tulipoingia tukaanza kusikia tumeanza kushika kidogo, lakini tukasema mahali tumefikia, kwa sababu tunajua kudrive, si tunaweza acha shule, na kwa sababu ninajua nimeelewa kidogo, nitaacha na niende niachiliwe mahali, na nikiachiliwa si nimefikia wito wangu. Lakini hawakujua kana kwamba inastahili utoke na kibali ambacho ni original, ambacho utakapokitoa mbele za watu watakikubali. Utakapokuwa ukinena maneno ya Kristo, watu watakukubali, kwa sababu ni njia moja ambayo ni ya uzima. Wakati Kristo alipokuwa anazaliwa, niliwaambia alipatana na mtu mmoja ambaye alikuwa ametangulia hapa duniani, anaitwa Shetani, na akajua kanisa hili likizaliwa hapa litakuja kunisumbua, kwa hivyo nitafanya jinsi gani niliondoe katika maeneo haya. Akangoja yule mtoto akizaliwa aweze kummeza. Ukisoma kwa ustadi ndani yake unabii ule, utapata mkijana aliyezaliwa ni kanisa, na ndiye alitaka kutolewa mahali pake ndiposa kanisa lisipate nafasi. Na kwa sababu Kristo aliniita hata kabla ya wokovu,
Amina.
kabla mimi sijaokoka, Kristo alikuwa ameniita.
Amen.
Na njia zangu zote, hata kabla mimi sijazaliwa, niliitwa na Mungu. Kama mama amebakisha watu watano kuwazaa, na mimi ndio wa nyuma kabisa, hakuna mtu mwingine nyuma yangu. Kwa hivyo kulikuwa watu wawili watano mbele yangu, na ndio niliitwa kabla hata sijui nilikuwa wapi. Ndio njue pengo la Kristo, hata kama ni jinsia gani, ni kama Rutu na Abraham. Wakati wanaambiwa chagueni nchi ambayo mtakaoienda, wakati walipoenda Rutu akachagua nchi ambayo imekuwa imejaa rutuba, nchi ambayo ilipendeza macho yangu ambayo ni ya kimwanadamu. Na wakati alipoangalia akaona nchi hii ndio itanitosha, na kwa sababu naona nchi hii ndio itanitosha, wacha niende. Na wakati alipoenda Ibrahim akachagua nchi ambayo haikupendeza machoni ya mwanadamu, kana kwamba vitu visivyotupendeza sisi hatuwezi tukazipenda, vitu ambavyo ni faida ndizo tutapenda, vitu ambavyo vinaitwa biashara ama mambo ya mapesa, hizo ndio vitu ambavyo tutapenda. Lakini unaona roho ya mtu wakati anapotolewa mahali ambapo alipokuwa, kwa sababu tumetanguliwa Efeso 1 ukisoma kuanzia mstari wa 4 ukiteremka wa 5, kabla ya misingi ya nchi kuwepo, watakatifu walikuwepo. Walikuwa mahali wapi?
Anaambiwa Yeremia anaambiwa 1 kuanzia 5 pale, nilikuchagua kutoka katika tumbo ya mama yako, na kabla hujazaliwa ndipo nilikuwa nimekuchagua. Alichaguliwa akiwa wapi? Kabla hujazaliwa wewe ulikuwa umechaguliwa na Kristo huyu, na ukawekwa ukajulikana, hii ni mbegu ambayo nitairusha duniani, na mahali itaenda kuland ama mahali itaenda kupita, maneno itakayofanya itafanya kazi ambayo haitakubalika na wanadamu ambao tunawaangalia sasa. Efeso 4 kuanzia mstari wa 17, pale kuna vifaa vya kujenga kanisa kama vile Pauli anasema, na kama kuna vifaa vya kujenga kanisa, kuna pale kuna mitume, kuna manabii, kuna mwinjilisti, kuna mwalimu na kuna mchungaji. Hizo ndizo vifaa. Ukisoma mstari wa 13 inasema hizo ni vifaa vya kulikamilisha kanisa, na kama ni vifaa vya kulikamilisha kanisa mpaka ifikie kimo cha Kristo, hata mawazo ya Kristo. Na ndio maana unaona tukiomba hapa, wewe ujielewi, kwa sababu kuna watu wa rohoni wanaoelewa kitu tunachokifanya, na kuna target fulani inatarajiwa ikafike, angalau Mungu akatuondoe mahali ambapo tulipo. Unapokuwa unaenda vitani, lazima ujiandae kwenda vitani na vifaa ambavyo vitaenda kupigana vita ile. Unapopigana vita vya kiroho, unapigana vita kwa sababu ya kumiliki mahali ambapo unapigania. Wana wa Israeli walipigana kwa sababu ya kumiliki maeneo kama Jericho. Mtakapoangusha ukuta hii, area hii itakuwa yenu. Kwa hivyo wakati tunapopigana kiroho, tunatafuta kumiliki area fulani, tunatafuta kumiliki ulimwengu wa kiroho mahali fulani. Kwa hivyo sisi kwa nini tusishinde dhambi? Kwa sababu hatukuomba. Kwa nini Kristo asitufundishe njia zake? Kwa sababu hatukuelewa wakati tulipokuwa tunatoka. Tunaposoma Yeremia 48:17 utaona mimi ndio nikufundishaye ili uwe na faida, na faida yake inasema imeng'aa kupita dhahabu. Kwa hivyo nami ndio nilikuwa mahali hapa, kwa sababu kisima changu kiliotobolewa ndani yangu ni kisima kiliotobolewa kabla mimi sijazaliwa, na wakati nilipozaliwa nikaanza kuona dalili, hata watu wakaanza kuona utofauti kweli ndani ya mtu huyu, hata kabla hajasoma kuna kitu tofauti. Tukiwa mahali pengine, mtumishi mwingine akasema wa leo, akasema yeye hajasoma na yeye hajaandikwa kama hizi kanisa za EIC, lakini yeye amejipata katika kanisa hili. Nikaelewa kitu moja, kwa sababu mambo hayo yako ndani ya Kristo. Ukisoma Mathayo 19 mstari wake ni 11, utapata kuna wale ambao walijitoa wenyewe, kuna wale ambao walitolewa na kuna wale waliozaliwa mambo haya. Kwa sababu ya kuzaliwa hivyo, ukianza kuyafanya, utayafanya na ustandi wa mahali ambapo uliotoka, utaufanya na ustandi wa mahali ambapo ni mbinguni. Na kwa sababu maneno tuyanenayo sio ya huku, ndiposa watu, Biblia nilikuwa nataka nisome kidogo, ndiposa tukaelewe kwa uchache tu, na Mungu ninajua atatubariki. Wacha nisome kitabu hicho.